Bwana ni mwema. Je, wajua katika kambi letu la mtaa wa Kiseke tunayo makambi hayo mawili, kambi la watu wazima pamoja na kambi la watoto. Siku ya leo nitakuingiza katika kambi la watoto ili kwa pamoja tuweze kujua watoto wanajifunza nini katika makambi haya. Na kukaribisha mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, ongozana nami katika kambi la watoto.
Marahaba, jambo.
Habari za watoto wanaendeleaje katika?
Nzuri tu. Watoto tunamshukuru Mungu hawajambo katika kambi letu hili la watoto.
Ndio.
Karibu sana.
Naona watoto wamegawanyika katika makundi mbalimbali, labda unaweza ukatuelezea wamekuwa kuna madarasa ya umri gani mpaka umri gani?
Sasa hapa tulipo ni kipindi cha mgawanyiko na watoto wamegawanyika katika madarasa mbalimbali kulingana na umri wao. Kuna darasa la 0 hadi 12, wao wako katika chumba fulani huko mbele. Alafu tuna darasa lile pale 0 mpaka 3, wako na wazazi wao pale. Alafu hili hapa ni darasa la miaka 13 hadi 13 14, wako hapo na mwalimu wao. Lakini pia tuna darasa hili hapa, hili ni darasa la miaka 6 hadi 7. Kuna darasa lile pale lenyewe ni darasa la miaka 4 hadi 6. Na pia kuna darasa la miaka 10 hadi 12 wako pale nje. Moto wa kambi la watoto unasema makambi ya watoto mtaa wa Kiseke 2025, Mungu pamoja nasi, hema takatifu na huduma zake.
Hapa mbele nipo na meneja wa kambi la watoto pamoja na mwalimu wa watoto walio chini ya umri, walio katika umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Na mkabidhi meneja Mike ili aweze kutuambia hapa kwenye hili darasa kuna nini kinachoendelea.
Asante ndugu mtangazaji. Katika hili darasa la mwaka 1 hadi miaka 3, saa hizi wana kipindi cha afya. Wana kipindi cha afya, wanajifunza kuhusu afya zetu, afya za watoto, afya za kina mama, na saa hizi wana zoezi la kuandaa matunda kwa ajili ya afya zao.
Tumewafundisha watoto wetu kuhusu namna wanapohitaji kula wanawe mikono kwanza. Baada ya michezo yote, wanapokuja kwenye tukio la chakula lazima wanawe mikono, alafu ndo chakula kiendelee.
Watoto, unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Unaitwa nani?
Odalia Ezekia John.
Odavia, una miaka mingapi?
3.5.
Odavia ana umri wa miaka 3.5. Mama yupo hapa?
Haipo, ameenda kule.
Ameenda kule. Aya, kwenye hili darasa umejifunza nini?
Kuoga na sabuni.
Kwenye hili darasa Odavia amejifunza kuoga na sabuni. Unaoga wakati gani?
Na povu.
Unaoga asubuhi na mchana na jioni, si ndio? Ehe, kwa hiyo Odavia amejifunza katika hili darasa kuoga na sabuni, anatakata, si ndio? Asante Odavia, Mungu akubariki. Na Giovanni, unaitwa nani?
Giovanni.
Giovanni nani?
Yesu.
Katika darasa umejifunza nini? Tunakukaribisha sana katika darasa jingine, darasa zuri la watoto kuanzia miaka 4 mpaka miaka 6. Karibu sana niweze kuongea na mwalimu wao ili tuweze kusikia ni kitu gani wanaojifunza katika hili darasa.
Kwa majina naitwa Rebecca Ezra, ni mwalimu wa darasa kuanzia miaka 4 hadi 6. Sasa hivi kipindi tulichonacho cha unabii. Kwa hiyo tunaweza kuangalia mambo mbalimbali katika kujifunza unabii. Tulijifunza siku 6 za uumbaji wa Mungu. Tukaona siku ya 7 aliweza kupumzika akastarehe. Ndio vitu tulivyoweza kujifunza, na pia tulikuwa na masomo mengine, somo la uwakili na afya. Tumeweza kuona namna ya kuwa msafi. Inatakiwa uandae kabla ya kipindi unaenda kuoga, uandae vitu vinavyohitajika. Tukaandaa, uwe anze na beseni, maji pamoja na sabuni. Baada ya hapo kuoga, unachukua ile taulo unajifuta maji. Baada ya hapo unachukua nguo safi unaweza ukavaa.
Nimemuimbia wimbo. Baada ya kumwimbia wimbo, mtoto anatakiwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtoto huyu amefanya mazoezi. Mazoezi ambayo anafanya kama anapambana, ninamweka mbele yangu, alafu naanza kumuita, anakuja taratibu kwa Na kama hatambai, basi ninamwimbia wimbo wa mazoezi. Wimbo wa mazoezi kuanzia kichwa chake, mabega, magoti, vidole, lakini pia na ushirika jicho, sikio, mdomo na pua. Kwa hiyo anaelewa kwamba mwili wake ni takatifu. Kwa hiyo anaelewa kwamba kuna viungo mbalimbali katika nini.
Kwa sasa hapa mbele nina meneja wa kambi la watoto, lakini pia tuna mgeni ambaye meneja wa kambi la watoto atatutambulisha kuwa ni nani na anafanya nini katika kambi la watoto.
Mbele yetu kuna mgeni ambaye ni mnenaji mkuu katika kambi la watoto.
Naitwa Harris Magafu, ndiye mnenaji mkuu katika kambi hili la watoto. Na katika kambi hili la watoto tuna mgawanyiko wa madarasa ambayo yanatufanya tunakuwa tofauti na watu wazima. Katika makambi haya ya watoto tuna umri wa watoto kuanzia miezi 0 hadi miezi 12. Hao watoto pia wana madarasa yao wanajifunza. Na hivyo pia tuna darasa la mwaka 1 hadi miaka 3. Hao pia wanajifunza. Lakini pia tunayo darasa jingine ambalo ni darasa la miaka 4 hadi miaka 6. Pia wanakuwa na walimu wao. Lakini pia tunakuwa na darasa la miaka 7 hadi 9. Hilo nalo linakuwa na darasa lake maalum ikiwa na walimu wao na mafundisho yao. Lakini pia kunalo darasa la miaka 10 hadi 12. Darasa hili pia linakuwa ni darasa ambalo lina walimu pamoja na vitendea kazi, lakini pamoja na sehemu mbalimbali za maandishi ambazo watoto katika umri huu wanapenda sana kuandika. Katika miaka mingine ambayo tumekuwa tukikutajia, wao pia wanapenda nyimbo, wanapenda kutumia vifaa vyao, lakini kuanzia miaka 12 hadi miaka 14 ambayo inakuja darasa la mwisho, hawa wanakuwa wanatumia maandishi pamoja na uelewa wa kiundani. Ndugu mpenzi mtazamaji ambaye uko katika kambi hili, lakini pia huenda uko nyumbani, karibu kwenye kambi la watoto uweze kubarikiwa.
Na mtazamaji wetu wa Blessed TV, tumefikia tamati ya mahojiano kati ya walimu wa watoto na sisi. Na sasa tunamaliza kwa kusema kambi la watoto mwaka 2025 mtaa wa Kiseke. Mungu pamoja nasi, hema takatifu na huduma zake. Bwana akubariki sana. Karibu tena hapo kesho katika darasa lingine zuri ambalo nitakuandalia. Bwana akubariki. Kwa heri.